In Nairobi, the opposition has accused the president of betraying the very people who elected him following the demolition of a section of Gikomba Market on Monday night. Opposition leaders claim the demolition was neither meant to pave way for a modern market nor part of the Nairobi River Restoration Project, but is a scheme to grab the prime land. They have vowed to return the land to traders if elected in the next election. NTV's David Muthoka has the latest.
Days after late-night demolition left hundreds of traders counting losses at Gikomba Market, opposition leaders on Thursday visited the area, launching a scathing attack on President William Ruto's administration.
Wewe Kasongo, tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala?
Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma.
Wao wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge ako na nini? Haki.
The leaders alleged the demolition is part of a broader plan to irregularly acquire the land.
Amebomoa Gikomba. Gikomba iko na 16 acres. Anataka kujenga nusu ekari, aibe ekari 15 unusu.
Hii sio demokrasia, hii si Singapore, hii ni unyang'anyi wa Bwana Ruto. Mnyang'anyi aende asiende?
Sisi hatupingi maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hustler.
In the short term, the opposition leaders vow to pursue legal action against the government.
Tunaambia Bwana Ruto, respect court orders, wacha kunyanyasa watu wa Gikomba, sawa sawa. Wiki ijayo tuko tunarudi mahakamani tena kuzuia huu ubomoaji na kuhakikisha compensation kwa wanabiashara wa Gikomba. Mtatuunga mkono?
The leaders urged Kenyans to vote out the current administration in the 2027 general election, pledging to reverse what they termed as President Ruto's missteps.
Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mlifanya tangu zamani.
Ruto, hata useme nini ama nini, sisi tukisongesha wewe kule Sugoi, lazima serikali ijayo tutakukujia kule Sugoi, tukurokote, tukupeleke mahakamani.
Ruto alisema mkiandamana ati mpigwe risasi kwa miguu. Alisema hakusema? Sasa vijana wa Kenya pamoja na babu zao na baba zao na mama zao wamesema sababu wewe Ruto unataka watoto wapigwe kwa kufuata katiba yetu, wao watakupiga risasi moja ya kukumaliza kabisa kwa debe mwaka ujao. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja?
Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Gikomba mko kadi? Nairobi mko kadi? Kama mko kadi sema Ruto one term, one term, one term, one term.
David Muthoka, NTV, Nairobi.
Mbomoaji.